Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu popote ulipo, ninakutakia baraka za Bwana unapoendelea kujifunza somo hili ambalo naenda kujifunza na kuelewesha mambo machache kulingana na muda na nafasi ambayo Mungu ametupa juu ya vijana, mambo muhimu matatu yatakayo kusaidia kuolewa ama kuoa ndani ya muda ama kwa wakati kusudiwa, kwa wakati tarajiwa. Kila mmoja na muda aliotarajia, kila mmoja na muda ambao ameukusudia kwamba ukifika muda fulani niolewe ama nioe. Lakini si wote ambao wanaolewa na kuoa kwa muda huo waliokusudia. Wengi wanajikuta wanalia, wana huzuni, wana machozi kwa sababu muda umepita. Sasa yako mambo matatu ya kusaidia wewe usije ukapita kwenye huo mkwamo. Jambo la kwanza, wewe ambaye unataka kuolewa au kuoa, ni namna aina ya marafiki, watu unaoambatana nao ni wa aina gani? Wale watu unaoambatana nao ndio watakaoamua watu wengine waingie kwenye maisha yako ama wajitenge kwenye maisha yako. Wewe unataka kuolewa ama kuoa, ni muhimu sana kujua aina za watu wa kuambatana nao kwenye majira hayo ambayo wewe unategemea kuwa na hatua nyingine kwenye maisha yako. Marafiki, watu wanaokuzunguka ni muhimu sana. Ili uweze kuvuta, lazima utengeneze mvuto wa wewe. Watu wanaokuzunguka kama na tabia ambazo sio sawasawa na ndoto zako, achana nao. Lakini kama ulikuwa na marafiki ambao sio sawasawa na ndoto zako, achana nao. Kwa mfano, wewe una marafiki ambao ni mashangingi, usitegemee kama kuna mtu atafikiria kukuoa, kwa sababu uko kwenye tabia za watu ambao hawana mpango wa hicho ulicho nacho wewe ndani yako. Lakini unakuta mtu uko na watu ambao wameoa au kuolewa, ndio watu wako wa karibu sana. Kwa watu wengine wanaanza kufikiria kwamba yamkini huyu ni mali za watu, ndio vijana mtano sikia ni mali ya wakubwa, kwa hiyo usiguse. Kwa hiyo unazuia watu wasiingie kwenye maisha yako, na watu pia wanaogopa kuja kwa sababu au kukufikiria kwa sababu uko kwenye kundi hilo. Lakini pia tengeneza hata muonekano, ule muonekano wako wa wewe unahitaji kuwa mume ama mke wa mtu. Muonekano wako una nguvu sana. Watu wanaangalia vitu vingi sana kwenye maisha haya ili uweze kufikia mafanikio ama hatua fulani ambayo unaitaka. Jambo la pili ni kujua nyakati zako, muda wako huo. Lazima ujue nyakati za kujiliwa kwako, kwa sababu kila mtu ana wakati wake kwenye maisha. Kwa wewe jua huu ndio wakati wangu. Sasa inapofika wakati wako, wengi ndio wanaanza kulinga, kuchagua, nataka mtu mwenye elimu hii, nataka mtu wa aina hii, nataka mtu mwenye pesa na hii, nataka mtu mwenye kiwango hiki fulani. Sasa kadri unavyoendelea kuchagua ndivyo ambavyo unaachwa, sababu utachagua, itafika hatua kila mmoja atasema yule anachagua sana. Hata ambao wanaotamani waje kwenye maisha yako wataogopa kwamba na wao wanaweza kakataliwa kama wengine, kwa sababu una vigezo ambavyo hakuna anayejua unahitaji nini. Kwa hiyo utajikuta muda umepita na wewe umebaki hivyo. Kwa hiyo changamkia, mtu anapokuja usianze kulinga, weka vigezo ambavyo vinaleta faida kwako, lakini pia kwenye hatua hiyo kwamba si kupita. Watu wengi wamekwama walipo kwa sababu ya kuchagua. Unayemchagua yeye hakutaki, nataka mtu kama fulani, kumbe fulani anahitaji mtu mwingine nje kabisa na wewe. Kwa hiyo wewe unajikuta unakwama kwenye hilo eneo, na wengi wanafikiri kwa sababu ya watu wanakuja kwenye maisha, huyu anakuja, basi unajiona kwamba ni mzuri kuliko wote. Kwa hiyo kila mtu anayekuja unamkataa, kila mtu anayekuja unamkataa, unasubiri waendelee kuja uwapange. Mwisho anajikuta wote waliokuja hakuna hata mmoja anatamani, kwa sababu wote uliwakataa.
Na ikafika hatua sasa umebaki unatamani tu basi nipate mtu hata wa kuzaa naye, nipate hata mtu wa kufanya nini. Unakuta watu hawapo kwa sababu walishakuja kwenye maisha yako, lakini wewe kwa kutokujua nyakati zako ukapishana na muujiza wako. Kuwa makini, kuwa mwangalifu, uwe na sababu ya kutaka kuolewa, usiwe na sababu ya kutokutaka. Maana watu wengine wana sababu ya kutokutaka tu, yaani kila kitu yeye kwake kibaya. Mimi huyu ana kasoro hiki, huyu ana kasoro hii, kila mtu huyu ana kasoro hii. Unatafuta sababu kutokuolewa. Sasa kuna zile kasoro ambazo zinaweza kurekebishika. Kwamba huyu amekuja ni mchafu, mchafu anaweza kaogeshwa. Kwa nini usimwambie oga? Au huyu amekuja hana kazi, kazi zipo tu tena nyingi, ni kuelewesha tu bana. Sasa maisha yetu yatakuwaje? Weka mipango sawa sawa ili uweze kupita kwenye hizo ndoto zako. Ghafla ukikaa kimya unajikuta mambo hayaendi, na wewe unabaki unalia na kumlilia Mungu. Kumbe Mungu alikuletea watu kwenye maisha yako, lakini wewe ukutambua nyakati zako. Mungu akusaidie. Jambo lingine tutaimalizia na wakati mwingine. Ubarikiwe.